Tarehe 29 mwezi wa 10 2023 itakuwa siku ya Jumapili saa 3 kamili huo umefika hapa. Kutakuwa na ibada kubwa inaitwa Atmosphere for Miracles. Hii ibada ni ibada ya miujiza isiyokuwa na majibu, ni ibada ya miujiza isiyoelezeka, ni ibada ya miujiza isiyoweza kuwa na ufafanuzi, namna ilivyotokea, namna itakavyotokea na namna itakavyokuwa. Mungu anasema haya ni mambo makubwa ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Kama una ukimwi, njoo upone Jumapili, na hautopona ukimwi kwa imani ya maneno. Takuombea HIV utapona, alafu utapima hospitali yoyote unayoijua wewe, na usipopona huo ugonjwa, mimi nitaacha kanisa, kwa sababu Yesu wangu atakuwa amechoka sasa kuponya watu, sababu yeye ndo amenituma akaniambia hakuna ugonjwa ambao hautapona. Una kansa njoo, una kisukari njoo, umepooza, umeparalyze, huwezi kutembea kabisa, fanya unachoweza, wakubebe wakulete hapa. Fanya unachoweza, kama jinsi ambavyo unabebwa unapelekwa hospitali miezi na miaka na hakuna majibu. Na kusisitiza usikose tarehe 29. Una kisukari, una kidonda hakiponi, umevunjika, ulipata ajali ya pikipiki, gari, vyovyote vile, mguu hauungi, mguu hauponi, au hicho kidonda hakiponi, njoo tarehe 29 mwezi huu wa 10 hapa kanisani Embassy of God for All Nations. Inawezekana una uvimbe kwenye tumbo, una uvimbe kwenye kichwa, inawezekana una kansa ya titi au saratani, una ugonjwa wowote unaona wewe unakusumbua. Labda umezaa mtoto, huyo mtoto haongei mpaka sasa hivi, au umezaa mtoto kama na akili zake haziko sawa, au umezaa mtoto hawezi kusimama, au umezaa mtoto hawezi kukaa, au umezaa mtoto anamwaga udenda muda wote. Umezaa mtoto vizuri alafu kabadilika ghafla, au mtoto wako haelewi shuleni, anakuwa wa mwisho, hayuko sawa. Mlete huyo mtoto, usimkatie tamaa, yuko Mungu anayeweza mambo yote. Maybe unashindwa kuzaa, miaka imekatika, hospitali wanapima hawaoni tatizo lolote, ila unashindwa kuzaa. Mume unaye, mnafanya tendo la ndoa vizuri, mume hana shida, we una shida, lakini hamzai. Una tatizo, umefanyiwa kwenye tumbo, umekuroga, umekufanyia uchawi, labda wewe ni kipofu, unasikia tu sauti ya IPM, au una ndugu yako kipofu, labda ni kiwete, ni kiziwi, hawezi kuona toka alipozaliwa. Mlete hapa, hakuna midhaa, hakuna usanii, tunaye Mungu aliye hai. Tumeona watu walio paralyze wakitembea, watu wakiacha magongo, tumeona watu waliokuwa hawaoni wameona, watu waliokuwa viziwi wanasikia, tumeona miujiza isiyokuwa na majibu, isiyokuwa na namna ya kufafanua. Kwa Jumapili hii usipange kukosa. Mimi naitwa Prophet IPM. Namna ya kufika popote pale ulipo ukiwa Dar es Salaam. Kuna mmoja anasema mbali, hapa sio mbali, weka nia alafu uje, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Weka nia, njoo, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach. Popote pale ulipo, panda gari zinazokwenda Tegeta, shuka kituo kinaitwa Mbuyuni. Kishuka pale Mbuyuni, waambie naenda kwa Prophet IPM, kanisa la Embassy kwa Prophet IPM. Watakuleta mpaka kanisani. Jumapili saa 3 kamili asubuhi ibada itaanza. Mungu wa mbinguni akubariki. Ambalo Mungu hawezi kufanya bado halijaumbwa. Kwa hiyo usijikatie tamaa. Inawezekana umezunguka sehemu nyingi, kwa waganga, kwa mashehe, kwa mchungaji huyu. Kuni moja haivishi chakula. Njoo upikiwe chakula na hizi kuni IPM alizopewa na Mungu. Chakula chako kitaiva na utapona. In Jesus name tuseme wote amen.